Kwanza hongereni, tumeiona knockout ya Mama Phase 2, rais wa nchi amepiga simu hapa, mgeni rasmi Kassim Majaliwa Kassim, waziri mkuu, lakini pia mmetunukiwa tuzo, ulikuwa ni usiku wa kihistoria kwenu. Lakini jengine ni kijana wenu Frank Shagembe kuzima moto ambao umewashinda watu wengi sana. Tueleze namna ambavyo tukio zima lilivyokuwa na furaha kubwa kwenu kiasi gani?
Ya, kwetu ni furaha, hususan tumeweza kucheza michezo yote 17 mpaka saizi kumepambazuka kabisa, yapata saa 2 naona watu tunatawanyika na tunatawanyika tukiwa na nyuso zenye furaha baada ya Frank Shagembe kuibuka mshindi wa pointi kwa majaji wawili dhidi ya Velem ambaye amekuwa tishio kwa mabondia wengi wa Kitanzania. Lakini kijana amefanya vyema, ameona knockdown, lakini mmeona akiweza kuscore, mmeona pia mechi za mchezo ya rafu kutoka kwa Velem, lakini kijana alijiongeza na yeye raundi ya mwisho aliamua kuwa anamkombatia, haikatazwi kwenye ngumi. Yeah.
Tuzungumzia awards mliopewa kutoka kwa rais. Inaongeza kitu gani kwenye Mafia Boxing Promotion, lakini pia kwenye mchezo wa ngumi?
Ile tuzo au tunu tulotunukiwa inaongeza thamani, inaongeza pia morali kwenye kazi, kwa sababu si wote wamepata. Sisi ndo tumekuwa wa kwanza kwenye historia kama mapromota tumeweza kupata. Lakini ni nini? Kama unafanya vyema siku zote, basi kutunukiwa ni sehemu ya kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo so long tunafanya vitu ambavyo viko positive, tunaheshimu na tunathamini utambuzi huu tulotambuliwa na kupewa hiyo tunu. Nasi tutaendelea kuitendea haki siku zote.
Baada ya hii deni limeongezeka tena, unawaahidi nini Watanzania? Kuna phase 3 ama tumeshafunga kwa sababu mgeni rasmi kashamaliza kila kitu?
Knockout ya mama ndio imechochewa. Nadhani mmemsikia mwenyewe mama akisema pale. Yes. Yupo kwa ajili ya kusapoti vijana, yupo kwa ajili ya kusapoti michezo. Basi knockout ya mama haina ukomo. Ndio imezinduliwa rasmi. Kama ulikuwa makini na kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, alisema tumeizindua rasmi. Kwa hiyo imezinduliwa rasmi, huu moto hauwezi kuzimika. 2025 ni back to back ya knockout ya mama. Tutapumzika kidogo kama Mafia kwenye masuala ya ngumi kwa muda wa miezi kadhaa mpaka mwezi wa 4 ndio tutarejea kuweza kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kuweza kupisha Kwaresma, kisha tutarejea kuendelea na burudani hii ya ngumi.
Shukrani.
Asante sana.